Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Tupo kwenye site yetu ile ya Kinyerezi Mbuyuni kwenye zile apartment. Sasa nadhani mnaona vua linanyesha, au sio? Umeona vua linanyesha hilo tangu jana na leo ni day 2 mvua kunyesha. Nataka nikuonyeshe humu ndani hakuna hata dalili ya sehemu yoyote kuvujisha. Na hii ni nyumba ya hidden na mtu kashahamia mwingine, mpangaji hapa ameshahamia hii apartment ya kwanza. Siwezi kuchukua sana kwa sababu ashakuwa kwa mtu. Nataka nikuonyeshe evidence kwamba mvua hiyo naiona hiyo, lakini nyumba hazivuji. Umeona mambo hayo? Mvua inanyesha lakini hakuna mvua, hakuna maji yanayoingia ndani. Nyumba za hidden hizi hapo. Kwa hiyo msiziogope. Mr. House nipo hapa. Umeona mambo hayo? Mvua ndo kama hiyo, lakini kote na huku upande wa pili na kwenyewe nako tumeshaanza zoezi la tiles. Nyumba umeziona hizi, paa la kuficha hivi, lakini hakuna. Yaani mimi nafanya hii content leo kwa sababu yako wewe mdau unayeziogopa hizi nyumba. Jana limenyesha mvua moja la balaa sana, mvua moja la balaa sana, lakini mambo umeyaona pakavu kabisa, hakuna mvua, maji yaloingia wala nini. Zoezi la tiles huku tunaendelea nalo, tunaendelea na zoezi la tiles kwa ndani na upande wa huko nako tayari. Ngoja nikuonyeshe mvua ilivyonyesha kubwa ya jana mpaka imeleta madhara ya kubomoa ukuta hapa wa kimfereji, lakini nyumba zangu hizi bwana ziko safe kabisa, hazina shida yoyote, hakuna maji yoyote, hakuna leakage yoyote. Umeona mvua hiyo? Umeona mvua hiyo? Umeona mvua hiyo? Hii mvua ya jana hii, lakini humo ndani hakuna kitu. Sasa hii yote ndo nasemea mimi ni mifumo mizuri ya wewe kuwa na fundi mzuri. Umeona mambo hayo? Umeona slope ile? Na leo tunaweka sheet cover, tunaweka fascia board pamoja na PVC ili kupata muonekano sasa kwa huku nyuma. Sababu huku nyuma kama pako wazi. Lakini yote ni kwa sababu ya slope. Lakini pia eneo hili hapa mmeliona hili? Eneo mmeliona hili ni exclusive. Ili eneo sasa tunaanza kupiga fence rasmi kwa sababu mwenye eneo hili pia amevuta na eneo hili hapa hili. Mambo umeyaona. Kwa sasa hivi hapa tunaanza kuseti fence yetu, hapa tunaanza kupiga fence. Mwenye ile eneo na amevuta na eneo hili hapa. Kwa hiyo huyu bwana anaweza kusema ana hapo, halafu ana pale mbele, halafu anakuja hapa. Yaani eneo lake linaanzia huku. Baba nikuelekeze mdau wangu, eneo lake linaanzia huku. Eneo lake linaanzia kwenye nyumba ile pale, zile nyumba mbili za kule, huku kote huku. Umeona huko? Umeona huko? Humo ndani humo. Humo kuna nyumba, kuna apartment mbili. Kwa hiyo anaanzia pale ambapo ile pale geti lake liko pale. Anakuja hapa, hizi ndio ambazo nimejenga mimi. Umeona bwana? Hizi ndio ambazo nimejenga mimi. Alafu juzi kati hapa kimevutwa kingine hiki hapa hiki, ambapo tunaanza kukipiga fence. Na hapa target yetu, naomba unielewe vizuri, sisi hatuogopi hasara, hatuogopi chochote kwa sababu mipango yetu inaenda vizuri. Kwa hiyo kimind mind tu. Hapa sasa tunashusha kigorofa. Baada ya fence tunashusha kigorofa. Yaani tunapiga fence, tukishamaliza kupiga fence tunapiga kigorofa hapa. Kwa hiyo usishangae, mambo yanaenda. Na mipango ndio hii ujue. Hakuna mipango mingine wala kusema hapa, yani sio kusema baba mtu ni tajiri sana wala nini, mipango tu. Kwa hapa tunapiga fence, tukimaliza kupiga fence kuna kigorofa na kiotesha pale, nitawaonesha ramani yake baada kama ya siku mbili tatu. Kigorofa kinashuka pale, barabara hii hapa. Kwa naye atakuwa anapita hapa. Kwa hiyo mfereji tutauboresha, atakuwa anaingia hapa na gari vizuri, tutauboresha mfereji, tutaweka makaravati hapa, mambo yatapita, magari yatapita na kila kitu. Umeona bwana? Lakini kimsingi ni kwamba mambo yanaenda vizuri. Nyumba hazivuji, jenga nyumba za paa la kuficha na Mr. House Decoration, na kugarantii kabisa kwamba nyumba yako haitavuja. Lakini kwenye kipindi hiki cha changamoto za mvua, Mambo ni mengi sana. Watu wamekuwa wana vilio vingi sana. Kwa unaweza ukanipigia na kuja nairekebisha. Umeona namna ambavyo inavyotakiwa kupauliwa? Umeona pembeni kule bati nilivyolikunja? Umeona? Sasa pale mvua inapitaje? Hebu imagine mvua pale inapita vipi? Naitwa Mr. House Decoration.
House decoration. Dada mzima ya leo sio kudondoka, mimi ukidondoka mimi nitakudondoka.
Jambo letu ndio hilo hapo linaanza. Tunaanza kuchora ukuta huu wa fence ambao nimesema hapo nyuma kwamba ni muunganiko kuanzia nyumba ya kwanza, ya pili hizi apartment, ya tatu inadondokea hapa. Kama nilivyoeleza kwamba hapa tunashusha kigorofa, lakini tunaanza na fence kwanza. Unaona bwana? Kwa mipango ndio hiyo hapo. Kwa tutaanza kuchimba msingi, baada ya hapo tofali tushaagiza, mambo yanaenda.